Mweusi, tumeona kwamba umeingia kwenye kipengele cha msanii bora wa Singeli kwenye tuzo za TMA. Hivi una uhakika kwamba utaweza kubeba hiyo tuzo na kumpiku Dulla Makabila?
Kwa bahati nzuri mimi ni mtu ambaye nina nguvu sana ya mashabiki. Mashabiki zangu wananipenda sana.
Wanakuambia uvunje uhusiano.
Ndo hao hao.
Yeah.
Ehe.
Wananipenda sana. Wananipenda sana na wananisupport, unajua. Ukiangalia kwa last year kati ya wasanii wawili watatu waliofanya vizuri katika muziki wa Singeli, bila kuangalia level ya msanii, bila kuangalia status ya msanii, ukiangalia status ya kazi husika, huwezi kunitoa mimi.
Mm.
Mwaka jana nimetoa nyimbo kali sana. Ukiona wimbo ambao umeingia kwenye tuzo hapo, nikiachwa kama nimeacha, nikiacha kama nimeacha tu. Bro, hakuna mtu ambaye haufahamu huo wimbo, ni wimbo hit song 100%, unajua eh? Kwa hiyo nadhani katika kinyang'anyiro cha wimbo bora pale, hakuna wimbo hit. Unajua kuna vitu viwili watu wanachanganya. Kuna ukubwa wa msanii na kuna ukubwa wa wimbo. Sijui unanielewa?
Mm.
Anachozungumzia Dada Aziza pale ni ukubwa wa msanii sasa. Kwamba ukiniweka sasa mimi na huyo mtu kwa status, kwa followers, kwa nini kwenye game, nani kakaa kwa muda mrefu, utamweka, unaweza kumweka yeye, si ndio? Lakini ukizungumzia kwa ukubwa wa wimbo huo kwa mwaka wa jana, si ndio?
Mm.
Hata ukichukua wimbo wake ambao umeweka yeye ambao upo katika kinyang'anyiro cha tuzo au ufikia hata robo, bro. Sijui unanielewa?
Mm.
Ya, nikiacha kama nimeacha ni wimbo mkali sana. Si ndio?
Kipi kinakupa jeuri ya kujiamini hivyo?
Na mashabiki ndo wanasema ukweli, bro. Hakuna klabu, hakuna kigodoro, hakuna sijui Kigoma, yani hakuna boda boda ambayo ipigi huo wimbo. Una mwaka sasa hivi na lakini wimbo fulani umekuwa mkali sana, unapendwa, unafanyaje, ndio maana umeona hata serikali BASATA yenyewe wameweka kwenye kinyang'anyiro cha tuzo. So wimbo mkubwa sana. Kwa hiyo naamini kwenye wimbo bora nikiacha kama nikiacha unastahili kuchukua tuzo. Hiyo no doubt yani. Yaani hata wewe nikikwambia kwamba mwaka jana labda wimbo gani mkubwa kwako kwenye Singeli, sijui kama unaweza kunitajia wimbo mwingine zaidi ya nikiacha kama nimeacha.
Dakika 35 na kwenda kutoa mshindi hapa. Nimeshazungusha.
I say, awe mzuri.
Mm.
Tabia tutaelekezana, awe mzuri.
Kama Lulu vile.
Anone.
Kama Lulu vile.
Maana kababa sasa nimemjibu. Usala kanikujibu hivi.
Hiyo mzuri si ushajibu, na hii anone ni nani kama Lulu vile?
Kama wanawake ambao wamenona tu.
Okay. Mchina, kukua kwa mtu kwenye tasnia yake ni pamoja na mashabiki na wale watu wa karibu wanaomzunguka. Wakati mwingine pia kuna ushauri, lakini pia anapokuwa na mtu wa karibu hivi namna gani, vipi maisha pia yanakwenda ndo vile. Dulla yuko na Pendeza, si ndio? Yuko na celebrity.
Ndio.
Wewe umeachana na celebrity, umerudi huku, tunasema huku kwetu huku, namna gani vipi? Wewe huoni kama inaweza pia na yenyewe ikakushusha?
Wewe unajua kama nilokuwa naye mimi ni celebrity au sio celebrity, nilikwambia.
Tungekushajua.
Tuanzie hapo. Ngoja, ngoja, ngoja tuanzie hapo.
Tungekushajua. Tuanzie hapo.
Haya, huyo uliyekuwa naye sasa hivi ni nani?
Ni nani?
Ehe.
Ndio ukifika tutaweka public sasa hivi ni
Nionyeshe mimi hapa. Naomba nionyeshe mimi hapa.
Muonyeshe Aziza, tumia simuonyeshe.
Mimi hapa tu nionyeshe.
Hapana, hapana. Ila ni celebrity.
Naomba.
Celebrity, okay. So,
Subiri. Kwa baba.
akuonyeshe.
Nionyeshe.
Sasa sijaja naye hapa na kuonyesha wapi?
Naomba. Kwenye picha tu nionyeshe.
Picha yake sina.
Haiwezekani.
Kweli? Yuko moyoni sasa.
Haiwezekani.
Basi wewe chukua kisu nikutoboe hapa muone.
Moyoni gani kwamba basi kama itakuwa humpendi. Kama una picha hata moja kwenye simu yako.
Au picha hazikosi.
Hazikosi.
Amegoma tu kukuonesha.
Yaani ipo hivi. Ipo hivi. Mimi nikipenda namweka mtu moyoni. So kuna wengine wakipenda wanaweka mtu status. Kwa ni vitu vitu tofauti.
Kwamba wewe ndio umemweka moyoni.
Kwa hiyo humo hakujawahi kuwa na picha ya Lulu.
Hakujawahi.
Dada umefichwa, unaambiwa kama
Alafu shida ni nini kwa wasanii wa Singeli kuto kudumu na wanawake hao ma celebrity? Kwa sababu kwa mfano Dulla na Twiga vile. Si, na Twiga.
Dulla tu ya kudumu.
Haya, Meja na Tunda.
We, hata miezi mitatu sijui alimaliza.
Haya, Mchina na Lulu.
Ndo hao hapo.
Shida ni nini kwa wasanii wa Singeli kuto kudumu na hao wanawake ambao wana majina jina kidogo?
Msituone kwamba shida nini kwa wasanii wa Singeli. Mtu yeyote anaweza akaachana na mtu, hata Kaboba. Sawa.
Inategemea tu. Unajua mahusiano ni yanabeba vitu vingi sana, unajua? Yanabeba vitu vingi. Wakati mwingine kuna vitu vingi kwenye mahusiano, tuishie tu hapo. Kwa hiyo mtu yoyote yule unaweza ukachana naye, mtu yoyote unaweza ukawa naye, inategemea.
Kwa sasa kwenu nyinyi kwa mifano hiyo ya karibuni hiyo ya haraka haraka kwa watu wao wawili plus nawe watatu, shida ni nini kwenu hamkai na ma celebrity?
Haijalishi ni msanii wa singeli, wa taarabu. Sisi tuna mambo mengi sana.
Nyinyi kama nyinyi
Yaani sisi wasingeli, watu wa singeli tuna mambo mengi. Unajua sisi tu uswazi hapa kidogo, vimguu ya kuku hapa, viutumbo hapa, vinini, kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo usipokuwa na moyo wa chuma huwezi kuwa na sisi. Ndio maana hata kwenye wimbo wangu nimekwambia nikiachwa kama nimeacha, nikiacha kama nimeacha. Kwanza na moyo wa chuma, sifagilii mapenzi. Niachie kufanya yangu ni kuwaze wewe nani. Mimi ndo maana nikiachwa kama nimeacha, nikiacha kama nimeacha tu.
Kwa hiyo alikuwa naye na yeye ajipange.
na ajipange.
Yaani mimi ukiniacha kama nimekuacha, nikikuacha kama umeniacha.
Yaani huyu aliyepo naye ale chuma. Sio maana yake kwamba muda wowote chochote kinaweza kutokea.
Yaani ukidate na mwimba singeli ni sawa sawa wewe una date na mwanajeshi. Kwa hiyo muda wote anaweza akarudi au akafa vitani.
Ala.
Kwa hiyo uwe stand by tu.
Kwamba wa singeli wao ni mambo mengi au waimba singeli.
Ekaeka nyingi.
Wachawi sisi, sawa eh? Vuruge sisi. Yaani sisi tuimba singeli shoti tuko hivyo, tushachagulia njia yetu. Kwa hiyo usione Dulla Makabila kuachana na Zailisa, usishangae Meja kuachana na Tunda, mimi kuachana na huyo, kuachana naye ni vitu vya kawaida kwetu.
We nayo kuachana na rule pia ni kawaida.
Kawaida sasa mapenzi, mahusiano.
Okay. Unajua?
Yaani mahusiano kama ilivyo mahusiano, biashara zikisha zimeisha.
Okay.
Mimi demu wangu tu. Shoga no marawa, bwana wako kama bwana wangu, bwana wangu mimi bwana wangu tu. We! Sasa endelea kujishaua. Ukadhani unanikomoa, tukiachana asubuhi, jioni natangaza ndoa, ujione kujiona keki. Eti tukiachana asubuhi, piga kelele kwa kaboba yake.
Wewe
Nipe, nipe. Watoto wa Uswahilini. We!
Punguza kujishaua,
Wakuja unikome, wenzako analingia shepu, wewe unalingia komwe.
kujiona soda,
Wakuja unikome,
wenzako wanaringia
wewe unalingia komwe. Masela niwaambie kitu. Wanangu we, niwaambie kitu. Demu wako sipo mpaela utaachwa kama feitoto.
Hapo sasa. Subiri kwanza, subiri. Unasema ulishekwa?
Kisha kutumia nauli. Mdada. Mbagala huko. Akani baadaye nishaanda mazingira yangu, nampigia simu sasa umefika wapi? Najua labda kashafika Taifa au Keko au Buguruni. Ananijibu bwana aje kwangu.
Wakati huo anakuja wapi?
we geto wapi?
Wapi kwa? Yaani atoke huko Mbagala kwa
Mimi naishi Sinza.
Kwa hiyo unataka Mbagala kuja Sinza wewe.
kuja Sinza,
Sasa najua sasa yupo katikati ya safari, kwa nampigia simu bwana baby umefika wapi? Akaniambia bwana mimi nimepata ajali, gari zima wote tumekufa. Sijui unanielewa? Nikamwambia so.
Kwa hiyo maiti imekupigia simu.
Kwa hiyo maiti inaongea, Ina basi fresh, wewe kabla hujazikwa naomba unirudishie nauli yangu.
Na alikurudishia.
Ndio nikapata hasira nikaenda kufanya wimbo. Sijakutana naye tena, akaniblock kila sehemu.
Marehemu kapiga simu. Bwana.
Sasa hii amekuacha muda mrefu au ni juzi juzi tu hiyo nauli uliyotuma?
Yeah. Hiyo ni ya muda kidogo.
Pole.
Bwana.